Sake jambo. Huku sibasikie bien. Muko bien?
Nord Kivu, Bahati Musanga.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Tuijenge na mbele tusonge, na wale wanyonge wote tuwape vidonge.
Mheshimiwa administrateur ni mtu mwenye anatupenda sana, anatupenda sana. Tulimuelezea, tunampatia ripoti kila asubuhi, kila magharibi, na yeye alisema hapana, inafaa anafika kujiangalilia ye peke. Lakini jinsi mnajua usalama tutajilindia sisi wenyewe, si vile? Na wanaimba Kongo itajengwa na nani? Ni kusema kila mtu ni sherti achangie kwa kupata usalama. Na usalama, kama hatuna usalama hatutafanya kitu, hatutalima, hatutafundisha.
Jambo sana watoto wa Sake, mjambo? Muko wazima? Muko na amani?
Kiongozi wa wilaya ya Masisi, Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23, Emmanuel Ndizeye aomba wapiganaji wote wanaoshika silaha na ambao kwa sasa wapatikana katika mbuga la wanyamapori la Virunga kujisalimisha kwa uongozi wa M23 wakiwa na silaha zao.
Habari yenu? Inasikitisha sana kusikia Sake mko mnalia usalama. Sehemu kama hii Sake ambayo iko karibu na Goma, sikia watoto wa Sake wako wanalia usalama. Ndio maana tuko hapa. Ya hapa Sake, mimi nataka niwaambie kuwa inaisha. Insecurity hapa Sake inaisha. Shangilia, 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 shangilia. M23 oye! AFC oye! Nikisema vile mnaweza sema kuwa administrateur anadanganya, sababu kila siku tunapata maiti, watu wanawabeba mpori, watu wanawaiba, lakini nataka niwaambie kuwa insecurity hapa Sake inafika kwenye mwisho. Nimekuja hapa niko na message ya kutoka kwa gouverneur. Mnanisikia? Na tena niko na message kwa kutoka kwa commandant zone General Gacheri. Mnanisikia? Wananiambia kuwa insecurity hapa Sake inafika mwisho. M23 oye! Hapa watu ambao walikuwa wanaletea shida Sake, naweza sema kuwa ni watu ambao tunabakia nao hapa. Hii pori ya hapa, hii parike mnayoona hapa, kuko aina nyingi za majambazi. Mimi napana message kama mzazi wa territory ya Masisi, muambie wale watu. Mimi najua kuwa mnaongea nao, kuko wanaoongea nao, acha nitawaleta hapa. Mnasikia? Sisi mbele ya kufanya kitendo, wale watu wanaoua watoto wa Sake kusudi tuwafuate na kuwamalizia kule, tunapana message mbele juu wale ni watoto wa Sake, wale ni Wakongomani, ni ndugu zetu, hatutaki kupoteza nguvu zetu. Wale ni nguvu za nchi. Mbele ya kuwafuata kule, tunapana message. Mnasikia? Mimi nawapatia message ya kusema kuwa wale watu wanaoongea nao muambie wakuje wajiripoti. Anayefika hapa mbele yetu hapati shida yoyote, hafungwi. Kama alikuwa askari tunamubeba fasi wanaojifunzia kisoda na kuja natumika kazi. Lakini nataka niwaambie kuwa wale ambao wanabakia pale mwile pori, hii message muwafikishie wanaoongea nao. Msipowafikishia Mjue kuwa hawako tena. Mnanisikia? Kuko watu ambao wanatumika na wale mabandi wa pale mpori, wanatoka kule, wameongea na watu, wanawaelekeza, wanajipenyeza hivi, askari watu wako hapa, nyie mpite hapa, kisha askari wakipita hii njia nao wanaiba hapa, wanabeba watu hapa. Lakini inafika mwisho. Sio kusema kuwa ni mwisho wa maneno yangu. Walishaandika hapa, tuko na dokima zilizoandikiwa, wananipatia data, wananiambia niwaambie tarehe 15 mwezi wa kenda, yule ambaye hajajiripoti. Ninaishia pale. Mnasikia? Muwapatie message watoke mwile pori. Hapa kuko wa mama wanajifanya kwa wanaenda kule mpori, wanaenda kulima, anatoka hapa anabeba maji, sababu kule hakuna maji, anawabebea maji, anawabebea sigara, anawabebea pombe. M23 oye! Juzi askari wetu walienda na yule mama, lakini wako wapi wale wa mama wakuja hapa? Wafike hapa, muwalete hapa. Wale wa FDLR ambao wako kule watoke mwile pori. Kama hawatoki mwile pori, watakufia mwile pori.
Kwenda kule tu ni maisha mbaya, lakini tulikuwa na tuzoeane, kisha walikuwa tubana, lakini tuko naomba msamaha, tutaongezaka. Tukiongeza kutukamata watu uwe ndio vile
Kuongeza kufanya nini?
kuongeza kurudia kule
Kule mlikuwa mnaenda kuangalia wanani?
wale wasoda tu
Walikuwa wapi?
kule Katanga.
Mlikuwa mnafika kule?
Ndio.
Mnasikia? Watoto wa Sake mnasikia? Patia mikoro mwingine. Dadu, naitwa nani?
Divine.
Divine, kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kalenga mama na kwa Rwanda.
M23 oye! M23 oye! Endelea. Kwenu ni wapi?
Nje navuga mu Kinyarwanda.
Endelea na Divine. Divine, wanyu ni he?
Iwacu ni Karenga ariko mama twagiye ishyamba kugira ngo tujye kureba abasirikare.
M23 oye! Muko mnasikia? Kwabo ni Kare. Lakini mama yake ako wapi? Rwanda. Divine, wajyaga ujya mu ishyamba gushaka iki? Wajyaga kurebayo bande?
Nagiye yaragakunga ariko ndonzasubiraho ndi gusaba imbabazi.
Wajyaga kurebayo nde? Ni uwuhe musirikare wajyaga kurebayo?
Ni umusirikare bitaga Siperi.
Sipeya. Ni umu FDLR, ni umuzarendo, ni FARDC, ni iki?
Ni umu FDLR.
M23 oye! Patia mikono na mama mwingine. Dada, habari?
Nzuri.
Witwa nde?
Izina nitwa Wiringiye
Uwiringiye, iwanyu ni hehe?
Kwa Munyaruguru.
Kwa Munyaruguru ujya Karenga. Mu ishyamba wajyagayo gukora iki?
Nyakubahwa nje najanywe n'agakunga ariko nsaba imbabazi nonsomye.
Wajyaga kureba yonde?
Ndo namumenye izina ariko nanje banjanye.
Ni umusirikare witwa nde? Ntabwo umuzi?
Ndo namumenye izina.
Ni umuzarendo, ni FDLR, ni FARDC?
Abanjanye bavugaga ko ari FDLR.
M23 oye! Ongera wibwi Witwa nde?
Nitwa Mukeshimana Olive.
Wajyaga mu ishyamba kureba yonde?
Yitwa Thomas.
Ni umuzarendo, ni FDLR, ni FARDC, ni iki?
Ni umu FDLR.
Witwa
Nitwa Jeannette.
Jeannette, iwanyu ni hehe?
Mu Karenga.
Karenga. Ababyeyi bawe bari he?
Mama, data yarapfuye, mama niyo ndazi yabaga.
Wajyaga mu ishyamba kureba yonde?
Ni agakungu kanjyanye nanjye ndago nari nzi iyo ndaya kureba. Ni uwo nagiye kureba yitwa Baraka, ariko njye wamunjyaniye ni uyu.
Ni uwo mukobwa. Ni umu FDLR, ni umuzarendo, ni FARDC?
Ni umu FDLR.
M23 oye! AFC oye! Ni kusema tunafika mwisho wa insécurité ya Sake, sababu tulishajua sehemu tutapatia adui wetu. Na wale watu ambao wako kule ni ndugu zetu. Wale wa FDLR ambao wako kule watoke mwile pori. Kama hawatoki mwile pori, watakufia mwile pori. Siku za huruma zingali kufika tarehe 15 mwezi wa 9. Mnasikia? Mupane message wale ambao hawakufika hapa mbele, lakini wanaongea na wale wa FDLR na wale wazalendo. Kule hawana msaada wowote wa kutoka kwa Tshisekedi. Na tuko na wazalendo wengi ambao walijiripoti, wanatupatia habari za wale adui ambao wako pale. Mnanisikia watoto wa Sake? Mjue kuwa tukishapata habari security tayari inapatikana. Nataka nipatie hao wa mama neno wasemeshe ukweli. Hawa walitusaidia. Mnasikia? Hawa walitusaidia juzi, tulienda kule tukapiga adui ambaye alikuwa kule, kukapatikana maiti mbili za adui, tukawanyang'anya silaha. Aliyetubeba ni mtu wa Sake ambaye alikuwa anawabebea maji, masigala, mapombe. Nanisikia? Kisha natoka hapa nasema kuwa naenda Shove kulima. Na tena naenda wapi? Kwa adui. Adui anatoka pale anakuja naiba hapa Sake, alafu wanawake wanaenda wanakamata pesa. Au wakisha beba mtu akianza ita tia 5 mili, tia 2 mili, akizitia ku telefone, mwanamke anakuwa na karte simu, anafanya retire. Muko mnaibiwa, muko mnakufa, na tena na nyie hampani habari. Mnajua kuwa mko pamoja na adui. Mnajua kuwa mko pamoja na wale ambao ni magaidi wakuu wasema sema hapa, ukifika hapa utaiba, ukifika hapa utaua fulani. M23 oye! Mko tayari kuwa mnatusaidia kupana mahabari? Mko tayari? Kama mko tayari mfanye hivi. Sawa, hebu nipatie mama mmoja, sijui unaongea lugha gani? Kiswahili, Kinyarwanda, lugha yote, Francais nini?
Jambo.
Dadu naitwa nani?
Jina langu Janet.
Janet. Sawa, waelezee habari ambayo tuko tunasema kuhusu.
Na wapiganaji wa FDLR kurudi nyumbani kwao. Ndiye amesema hawataendelea kuvumilia hali ya ukosefu wa usalama katika mji wa Sake wilayani Masisi. Ndizeye amesema hawataendelea kuvumilia hali ya ukosefu wa usalama katika mji wa Sake wilayani Masisi.
Kwanza majina naitwa Ndizeye Rutebuka Emmanuel, administrateur wa territoire ya Masisi. Watu ambao wako na silaha isipokuwa askari wa chama cha M23 peke yao, hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kuwa na silaha kwenye nyumba yake, kwenye kazi zingine. Silaha ni askari. Nikusema hatuhitaji silaha kwenye raia wetu. Ile ni ujumbe ambao tuko nao kama uongozi wa chama. Silaha sio ya raia, silaha ni ya askari. Wale ni Wanyarwanda wako hapa, walitoka Rwanda kwa Mabaya waliotenda kwenye nchi yao. Wanafika hapa na sisi wanatuletea shida. Sisi tunawaambia kama watu binadamu wajiripoti, tuwarudishe kwao, wafike kwao, wakuwe na amani kule kwao, wako na familia, waishi kule, sababu hapa wasituletee shida. Hii pori ambapo wako hapa ni kwetu, na hapa tena sisi hatuhitaji kuona usalama mdogo kwa raia wetu. Tutawatafuta na tutawatoa kwa nguvu kama hawajiripoti. Tunasema kufika tarehe 15 mwezi huu wa kenda, kila yule yeyote ambaye yuko kwenye pori hapa, kama hatoki, sisi tutamfuata na tutawatoa. Na wengine, unajua wakati wa kutoa watu ambao wako na silaha, kuko na shida ya kifo, wanaweza bakia pale kama watu walio maiti.
Emmanuel Ndizeye amesema hayo wakati wa timu la uhamasishaji na recruitment kutoka Goma kutembelea mji wa Sake ambao ulikuwa na wapiganaji wengi wazalendo siku zilizopita waliokuwa wakisaidia serikali ya Kinshasa.
Uzuri wa chama chetu ni kuzungumza na raia, tujue shida ya raia, tujue mambo ambayo raia yetu yanapitia, na tusaidiane sote kwa kuleta suluhisho kwa hizo mashida.
Chama chetu kina ile desturi wala principe ya kusema munipe habari niwape usalama. Hapa Sake kunapatikana muda kwa muda usalama mdogo ambayo inasababishwa na wale mabandia ambayo yuko ndani ya porini. Tunawaomba wale wamama wale ambao wanashirikiana na wale mabandia waache hiyo ushirikiano, wajiunge na chama chetu kwa kupana habari ili tujenge usalama wa Sake. Timu yetu ni timu ya jimbo yote ya Nord Kivu. Ni kusema ya kwamba ndani ya jimbo la Nord Kivu sisi hatuna mipaka na tuna zile ujumbe ambazo chama chetu cha AFC M23 inatutuma tutangazie raia ujumbe ya mapendo, kuishi pamoja ndani ya umoja na maono ya chama chetu kuifikisha kwa raia, hasa na kuhimiza vijana ili wasimame sote tupate kujenga nchi yetu ya Kongo. Endelea hiyo sensibilisation kwa maana silaha iligugawanyiwa hapa nyingi sana na government ya Bwana Tshisekedi. Vijana wetu walichukua silaha kiolela, wakajigeuza wazalendo. Kuna FARDC nyingi zikingali zinajificha ndani ya manyumba. Tunawahimiza wale vijana watoke ndani ya manyumba ambapo wanajificha, wasimame, wakuje tujiunge pamoja, warudishe hizo silaha ili sote tupate kusimama na kujenga nchi yetu ya Kongo. Sisi hatuwafunge, sio maadui zetu. Vijana tunawaalika wakuje wajiunge kwa jeshi yetu nzuri. Jeshi yetu ni professional, inajua kutunza raia na kutunza mali yake. Mtu wale wa FDLR wale ni Wanyarwanda, tunawaomba watoke ndani ya pori, kwa maana wameisha kushindwa tayari. Waliungana na FARDC kupigana nasi mjini Goma wakashindwa. Saa hizi wanabakia maisha ya kuhangaika ndani ya pori. Tunawaambia watoke ndani ya pori wakuje, tutawaonesha njia iliyokuwa sahihi ili kwamba waweze kurudi kwao Rwanda, wasaidie pia maendeleo ya nchi yao. Tunataka amani ndani ya Kongo, tunataka amani ndani ya Afrika. Wa FDLR wakuje warudi kwao Rwanda. Watakuja kwa vituo vyote vya viongozi yetu, kwa chef de groupement wanaweza kupokelewa, kwa administrateur wanaweza kupokelewa, wakiwasukuma kwetu kujimbo, kwa ofisi yetu kubwa ya jimbo ambapo liwali anapatikana. Tutawaongoza vizuri sana, watarudi kwao. Wale wa ndugu zetu wazalendo na wa FARDC, nafasi yao ni kujenga nchi yetu ya Kongo, sio muda tena ya kuiharibu.
M23 ikiomba wakazi kushirikiana nao ili nao upande mwingine wajibu mahitaji ya wananchi. Teo Ruremesha ni kutoka uongozi wa maridhiano na uhamasishaji Kivu Kaskazini.
Chama inawaza nini juu ya mkongomani? Chama inawaza kama mkongomani anapasha ishi muusalama d'abord, usalama na amani, paix na sécurité. Kongomani hapashwe ishi na masasi iko namulia kukichwa kila siku, bandugu. Ndio maana mnaangalia wa vijana wanavala mateni, ndio maana mnaangalia wa vijana wanavala mateni, hao hawalale au walichagula kulala, wanafanyizia usalama. Bwana administrateur du territoire halale, telefoni yake inalia kila siku. Chef de groupement halale, wa cadre de base wote wa notable wenyewe iko hapa hawalale wa ndugu. Kwa juu ya nini? Amani irudie.
Nimekuja Masisi katika mji wa Sake kwa wito wa wakaaji wa Sake. Walikuwa wanahitaji kusikia ni nini chama chetu cha AFC M23 inawapangia kuhusu usalama wao, maendeleo na kuishi pamoja. Ndio maana tulikuja hapa Sake kuongea na wakaaji.
Ni nini mnataka wananchi, nyinyi mfanyie wananchi na wananchi wafanyie nini?
Fasi tunapita fasi yote, wananchi wanatuambia kwa juu ya usalama na amani. Unaona, hii ilikuwa ni zone ya vita, ilikuwa ni fasi ambayo kulikuwa vita kali sana. Kulikuwa majeshi mengi sana ya wa mercenaires wa Rise, kulikuwa wanajeshi wa FARDC, kulikuwa wazalendo, kulikuwa wa FDLR. Na hapa hii mjini iko karibu na parke, iko karibu na mbuga la wanyama. Hao watu wakati walishindwa kwa vita walikimbilia kwa mbuga la wanyama. Sasa kuna wakati wanatoka kule wanarudia hapa kutatiza watu, kuiba watu. Ndio maana tuliona ni vizuri tuje tuongee na wakaaji, kuwahimiza na kuwaambia kama hatupachiki mikono, hatulale, tuko tunatafuta usalama kwa juu yao.
Wakazi wa mji wa Sake kwa upande wao wakiomba amani na usalama eneo lao ili wabaki na amani ya kutosha. Kiongozi wa wilaya ya Masisi Emmanuel Ndizeye akisema kwa sasa wafugaji na wakulima wamerudi katika makazi na mashamba yao baada ya usalama kurudi kwenye vijiji vyao ambavyo walikimbia kutokana na vita vya M23 na jeshi la serikali ya Kinshasa.
Beatrice ameanza anauliza swali ya usalama kuhusu askari waliomvamia Mazero. Ile ndio maana nimekuja hapa nikisema kuwa insécurité ya hapa Sake inasimama. Na nisikia yale yote tulikuwa tunasikia, na sisi tunatafuta ujuzi wowote kusudi tukinge raia wetu kupata shida. Kwa siku ya leo nimekuja hapa kuwaambia kuwa insécurité hapa Sake inasimama, na nimewaambia kuwa mi peke yangu nabakia hapa Sake. Mnasikia? Ningewapatia nimero yangu ya telefoni, lakini nyie nyote nikiwapatia nimero mtasumbua kwa kuita na nikose jinsi ya kusaidia raia ambao wako na shida. Sawa? Mkwe mnapita kwa viongozi ambao wako waite, na wao watakuwa wananijulisha wao wako na nimero yangu, kisha tuwasaidie fasi ambapo kutaonekana insécurité pale pale. Mnasikia?
Na macho itajengwa na nani vijana? Itajengwa na sisi wenyewe. Na Sake itajengwa na nani vijana? Sake itajengwa na sisi wenyewe.